Huku mtandaoni, kama umebahatika kupita kwenye ukurasa wa Instagram wa msanii wa muziki wa Bongo Flava Lulu Diva, utakutana na hii taarifa ambayo ameshare kwa mashabiki wake na kutangaza kupotelewa na mbwa wake ambaye anafahamika kwa jina la Jeep, na ametangaza kutoa kiasi cha shilingi milioni 1 za Kitanzania kwa mtu yote ambaye atatoa taarifa za kupatikana kwa mbwa wake ama atakayeweza kumleta mbwa wake ambaye imepotea na hadi hivi sasa hajulikani wapi alipo. Kwenye taarifa hii ambayo ameshare kwa mashabiki wake, kuna video ambayo ameweza kuiposti ikimwonyesha akiwa na mbwa wake Jeep akiwa anaenjoy na Lulu akiwa anasikiliza mziki na huku pia akiburudika na mbwa wake. Na Lulu amesema mbwa wake ambaye ameweza kupotea ni mbwa ambaye alikuwa anamfanya kama rafiki wa karibu, na popote pale ambapo anapokuwa anakwenda kwenye event ama kwenda kuenjoy, basi anakuwa yupo karibu naye na anajisikia yupo vizuri sana. Lakini tangia apotee mbwa wake hajisikii faraja wala hajisikii kuwa na furaha, kwa sababu mbwa wake ameweza kupotea na bado hajulikani wapi alipo. Kwenye upande wa comment kuna watu ambao bado hawaamini kwamba Lulu ataweza kutoa shilingi milioni 1 za Kitanzania kwa mtu ambaye ataweza kutoa taarifa za wapi mbwa wake alipo. Wengine wanafikiria labda anatafuta kiki, anamtafutia umaarufu mbwa wake, lakini wengine inaonekana wapo serious na hichi kitu, na wengine wamekuja kumpa pole kabisa na kuweza kupotelewa na mbwa wake. Na miaka kadhaa iliyopita kitu hichi ambacho kimeweza kumtokea Lulu Diva ni kitu ambacho kilishawahi kumtokea pia Wema Sepetu, na alipotelewa na mbwa wake ambaye anafahamika kwa jina la Manunu. Ni mmoja kati ya mbwa ambaye ni maarufu hapa Tanzania, na Wema alisema pindi mtu atakapoweza kumrejesha mbwa wake au kumwona mbwa wake, basi ataweza kutoa kiasi cha fedha. Na kweli baada ya siku moja mbele mbwa wake aliweza kupatikana na Wema Sepetu alitekeleza kiwango cha fedha ambacho ataweza kukitoa kwa mtu ambaye ataweza kumrejesha mbwa wake au kutoa taarifa za kupatikana. Kwa hiyo kitu hicho ndo kitu ambacho hivi sasa kimeweza kumkuta Lulu Diva, na bado pia yupo katika harakati za kuendelea kumtafuta mbwa wake ambaye anafahamika kwa jina la Jeep. Kwa hiyo kazi ni kwako ya kuweza kujichukulia milioni 1 kutoka kwa Lulu Diva ikiwa utafanikiwa kuweza kutoa taarifa au kuweza kumpata mbwa wake na kuweza kumkabidhi kwa Lulu Diva. Watu sasa hivi ndio hivyo. Kwa upande wa comment ni nyingi sana ambazo watu wamekuja kuweka mitazamo yao kuhusiana na hichi ambacho kimeweza kumkuta Lulu Diva. Wapo kwenye kibarua cha kumtafuta mbwa wa Lulu Diva wapi alipo ili kuweza kukamata milioni 1 kutokana na hilo ambalo ameweza kulizungumza Lulu Diva. Endelea kusalia na Mshindo TV kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali kila siku na kila wakati.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.